Karibu mtazamaji wa Daily News Digital, naitwa Tagato James Tagato na hii ni exclusive interview ambayo leo tumeamua kukuletea baada ya kutembelewa na moja kati ya kinadada mashuhuri sana ambao wameamua kujitolea na kufanya kazi za uchoraji, na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu, amekuwa akifanya kwa usanifu mzuri sana, kitu ambacho kikatuvutia pia sisi kumuita na kumsogeza kwako ili tuweze kupata walau ka historia kafupi kuhusiana na maisha yake, lakini ni kwa kiasi gani anaifanya kazi hii na imekuwa ikimlipa kwa kiasi gani pia. Naitwa Tagato James Tagato. Niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako mtandaoni pendwa kabisa, lakini pia kwa gharama ya bei nafuu kabisa. Lakini kama hujasubscribe tafadhali pia fanya hivyo ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukikuwekea, na tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ambako huko tunapatikana Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Karibu sana Daily News Digital. Labda watazamaji wanapenda kufahamu jina lako ni nani na pia historia yako kwa ufupi kidogo.
Kwa jina naitwa Mariam Godias Masillago. Nasoma MzumbeUniversity. Nachukua Bachelor Degree of Science in Industrial Engineering Management kwa mwaka wa pili. Mimi ni mchoraji, napenda kuchora. Nina experience ya miaka 10. Kwa hiyo ya.
Wewe ni mwanafunzi na kozi uliochukua ni ngumu sana kuisoma. Kazi unayoifanya pia ni ngumu kuifanya pia kwa sababu inakuhitaji muda na shule pia inakuhitaji muda. Unawezaje kugawa muda wako? Huu muda sasa natakiwa nichore, huu muda natakiwa nisome. Na vipi unapangilia mambo yako ili usiharibu shule lakini pia kazi zako ziwe nzuri?
Kiukweli darasani siko vibaya sana. Kwa hiyo muda ambao ni wa darasani nakuwa darasani, na muda ambao ni natumia sana kwenye kuchora ni muda ambao sina vipindi na sio muda wa darasani. Na muda ambao pia kama ni likizo, yeah. Kwa hiyo ndo natumiaga sana muda huo. Nikiona niko bored au nimekaa kaa tu sina kazi yoyote ya kufanya, natumia muda huo kuchora.
Kozi ambayo umeniambia unasomea tofauti kabisa na haya masuala ya sanaa, nini ambacho kilikuvutia? Na kwa miaka 10 hiyo, kabla ya miaka 10 ambayo ulikuwa ukichora, nini ambacho kilikuwa kikikuvutia kuingia kwenye hii sanaa ya uchoraji, na nani alikuwa kivutio chako na ilikuwaje ukaanza? Mimi nataka nipate kidogo historia fupi.
Aliyenifundisha kuchora alikuwa ni dadangu. Tulikuwa wote tunachora tukiwa wadogo, lakini yeye hakuwa serious kama nilivyokuwa serious mimi. Kwa hiyo yeye ndo aliyenifungulia milango yangu ya uchoraji. Nikaa nachora kidogo kidogo mpaka kufikia kidato cha 5 nilikutana na kaka mmoja anaitwa Zakaria Clinton. Yeah. Kwa hiyo nilikutana yule kaka anachora vitu realistic kabisa. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kupitia yeye, akiwa anachora namwangalia. Kwa hiyo nilivyotoka hapo nikawa ni zaidi ya yeye. Yeah. Kwa hiyo nikaanza kufanya hii sanaa ya uchoraji rasmi.
Wakati ukiwa kidato cha 5 sasa, baada ya kukutana naye, ulikaa naye kwa muda gani mpaka ukaweza kumfikia uwezo wake na pengine hadi kumpita? Na unakumbuka kazi yako ya kwanza ambayo uliifanya watu wakasema sasa hii kazi imekamilika, na hata wewe mwenyewe ukasema hii kazi imekamilika, ilikuwa ni picha ya nini? Ulimchora kama ni mtu ni nani pia, na ilikuchukua muda gani kuichora na kuimaliza?
Nilimwangalia kama muda wa dakika 15 alivyokuwa anachora. Baada ya hapo usiku wake, kwa sababu hiyo ilikuwa kama mchana, usiku wake nikakaa mwenyewe nikachora picha ambayo nilikuwa rafiki yake, yani rafiki yangu mama yake, sasa nikamchora. Na watu wali appreciate yani hivyo. Kwa hiyo nikaona kila kitu kinawezekana ukijaribu.
Picha kama hii ambayo tulikuwa tunaitazama ukiwa unaimalizia ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, inakuchukua muda gani mpaka kuikamilisha? Hapa bado hujaikamilisha, lakini huwa inakuchukua muda gani kukamilisha picha kama hizi?
Kukamilisha picha kama hii ili nipate kitu ambacho ni kizuri na kinavutia kwa jamii, inaweza ikanichukua hata wiki 2. Yeah. Lakini kwa kitu ambacho ni nafanya haraka, kwa hiyo masaa nikiyajumlisha ni masaa almost kama 6. Yeah, kuanzia 3 mpaka 6. Yeah.
Na nimeona pia kuna picha tofauti tofauti, kuna zile ambazo zinakuwa na rangi, nyingine ziko tu black and white. Gharama zake pia zinakuwa tofauti kwenye kuwapatia wale watu ambao wanakuwa wanahitaji, na inakuwa zinakuchukua pia muda tofauti kwenye uchoraji.
Ndiyo, rangi inachukua muda sana kwa upande wangu mimi, sijajua wasanii wengine, wanasanaa wengine. Kwa hiyo rangi kwa upande wangu mimi ndo zinakuwa zinachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo na gharama za rangi zinakuwa ni kubwa kuliko gharama za penseli. Na hata hivyo vifaa vya rangi Ni bei kali sana kuliko vya penseli. Ndio maana bei zinatofautiana kwa namna hiyo.
Kazi zako, nataka tuzizungumzie zaidi kazi zako. Kwenye hizi picha ambazo unazichora ziko frame tofauti tofauti, kama hii hapa ikiwa na frame ndogo kidogo naiona, lakini hizi nyingine naona ziko kwenye frame kubwa. Tofauti yake pia iko hivyo kwenye bei, ama zinakuwa ni sawasawa tu, ni wewe unavyoamua kuchagua au mtu mwenyewe anavyoamua kuchagua?
Tofauti yake pia inakuwa iko kwenye bei. Kwa mfano kama hii ni picha ya A4. Yeah. Lakini hii hapa ni picha ya A3. Maanake hii inakuwa ina bei sana kuliko hii hapa.
Hii inakuwa na bei.
Yeah, hii inakuwa ina bei sana kuliko hii hapa. Kwa hiyo hata mteja mwenyewe anaangalia ni kitu gani ambacho anaweza aka-afford. Yeah. Kwa mfano kama hii A4 mimi nachora kuanzia shilingi 40,000 mpaka shilingi 50,000. Yeah. Lakini pia hii A3 nachora kuanzia shilingi 75,000 mpaka 100,000. Yeah. Kwa hiyo zina range kuanzia hapo.
Na katika uchoraji wako kuna aina nyingi sana za uchoraji. Kuna wengine wanachora picha zikiwa tayari, kwa mfano picha imepigwa kisha unachora. Kuna wengine anaelezewa kitu kilivyo anakichora, na mwingine pia unatazama realistic then unachora. Wewe kwako inakuwaje?
Kwangu mimi naweza ngakuchora kwa kuangalia. Naweza pia ukanielezea kitu ila sio mtu, kitu ukaelezea kitu unataka kikaaje au kiweje, nikakichora. Lakini pia unatuma picha na kuchorea kama hizi. Yeah.
Bei zake pia zinakuwa sawa sawa?
Bei zake zinatofautiana. Mfano kama picha za live sketching, naweza nikiwa na kuchora hapo hapo, maanake ile ni kama sketch tu. Kwa hiyo inakuwa haina bei sana kama hizi. Yeah. Kwa sababu inakuwa kama realistic fulani. Na hata kama ukinielezea ile ya kitu, unataka kihalisia, uhalisia wa kitu fulani, yenyewe inakuwa haina bei sana kwa sababu inakuwa ni kama sketch alafu haina uhalisia sana, lakini kwa bei zake zinatofautiana tofauti na hizi hapa.
Wachoraji wakubwa duniani kama kina Leonardo da Vinci, kila mtu kwa nafasi yake ameacha alama. Kwa mfano Leonardo da Vinci ameacha alama ya picha ya Mona Lisa ambayo mpaka leo ina mafumbo mengi sana watu wakiwa wanafumbua. Wewe ni picha gani ambayo umeichora mpaka leo hii unasema ni miongoni mwa picha ngumu sana na unafikiri pengine ni alama yako, ukitazama unaona hii ni alama yangu?
Picha ambayo naweza nikajivunia kwamba hii niliacha alama ni picha ya mwanzilishi wa shule ya St. Anthony.
Na ilikuchukua muda gani mpaka kuikamilisha?
Ilikuwa ni siku 2 mpaka kuikamilisha ile picha, na watu wengi waliifurahia, waliipenda, na nilichora kwa rangi ya, na ilikaa kwenye frame na ni picha ya A2.
Mpaka leo bado unayo?
Mpaka leo bado iko pale shuleni. Kwa hiyo mtu yoyote akienda ataikuta iko pale, na naamini itakuwa imehifadhiwa vyema.
Umeweka alama yako pale St. Anthony.
Ndiyo, nimeweka alama yangu.
Sawa, ni ipi picha ngumu ambayo uliwahi kuchora kwenye maisha yako yote ya uchoraji kwenye hiyo miaka 10 ambayo umekaa kwenye hii sanaa?
Picha ngumu ambayo nishawahi kuchora, na sikumbuki.
Zote wewe kwako ni rahisi?
Yeah, picha zote ambazo nimechora nimekuwa nikizifurahia na zimekuwa ni rahisi tu. Sijawahi kukutana na picha ngumu, nisiongee uongo. Yeah.
Ugumu wa kuchora picha za mawazo, yani zile picha za kufikirika, huwa unakuwa wapi? Maana wasanii wengi tunawaona wachoraji hasa wa Tanzania kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakichora picha ambazo ziko tayari, lakini zile picha za kufikirika imekuwa ni kazi kubwa sana kwenu kuchora. Ni kwamba hamuwazi sana, hamtaki kufikiri sana, au inakuwa ni nini?
Hiyo nao pia inaweza kuwa ni moja ya sababu kwamba hatutaki kufikiria sana, lakini hata hivyo tunaangalia pia na soko. Vitu vingi vya kufikirika vimekuwa havichukuliwi uzito kama vile vitu ambavyo tunaviona ambavyo ni reality. Umeona? Kwa hiyo yani ndio maana tunakuwa tunaishia tu hapa hapa, mtu unachukua picha hii, unaitrace, unaichora vizuri hivyo. Lakini kitu ambacho ni kufikiria mwenyewe kutoka kichwani inakuwa ni ngumu sana. Yeah.
Wewe matamanio yako ni nini?
Kwanza matamanio yangu mimi kama mchoraji, nimependa au nafurahi kama nikija kuwa mtu maarufu sana hapo Tanzania. Yaani watu wengi wanitambue kama wanavyotambua wasanii wengine, wanitambue mimi Mariam Masillago.
Kama mchoraji na niwe maarufu. Kwa hiyo hiyo ndo imekuwa matamanio yangu kubwa sana, lakini kupitia sanaa yangu ya uchoraji, kwa sababu naamini watu wengi wakiniona nikiwa katika hii sanaa watajifunza vitu vingi sana kupitia mimi. Pia watakuwa wanapambana ya. Lakini pia natamani nichore picha sio tu ya mtu, nichore picha sijajua kitu gani, lakini bado niko kwenye huo mchakato, nichore picha ambayo itaacha alama fulani ya kufikirika, lakini yenye uhalisia ambayo itaacha hata nikifa baadaye watu watatambua kwamba hii picha ilichorwa na mtu fulani, yani iache kitu fulani, historia fulani kwenye dunia hii.
Tanzania imebarikiwa kuwa na watu wenye majina makubwa sana. Hivi nani ni rahisi kumchora na nani ni ngumu sana kumchora?
Mtu ambaye ni rahisi sana kumchora kati yao niliojaribu ni Wema Sepetu. Ya, kwa sababu picha zake ziko clear, zina detail vizuri, yeye mwenyewe ni mrembo. Kwa mimi ni picha zake nazipendaga sana. Na ndo picha ambazo ni msanii ambao nimemchora sana mara nyingi sana.
Umejaribu kufikiria siku moja umpelekee picha yake ukitengeneza vizuri ukampelekea kama zawadi, labda birthday ama zawadi tu ukiamua? Umewahi kufikiria hicho kitu?
Ndiyo, nimewahi kufikiria hicho kitu na niko kwenye huo mchakato. Kwa hiyo nitachora picha ambayo ni nzuri na bila gharama yoyote, nitampelekea Wema Sepetu naamini atafurahi, ataenjoy. Yeye akifurahi tu mimi nitafurahi kwa sababu nampenda sana.
Zungumza na mwanamke, zungumza na binti, zungumza na mtoto wa kike ambaye sasa hivi anakuwa ana kipaji cha kufanya kitu chochote kile. Wewe ukipata nafasi ya kumshauri, utamshauri kitu gani?
Kwanza binti au mwanamke yoyote au msichana yoyote unanitazama sasa hivi, nakushauri ujiamini, pia ujipende, penda kujitegemea, kwa sababu unajua vitu vya bure vina gharama alafu vina athari sana, kwa sababu mwenyewe ni mwanamke, najua mambo mengi ambayo tumepitia mpaka kufikia stage hii. Kwa hiyo nakushauri penda kujaribu kufanya vitu. Mimi nafanya vitu vingi sana, lakini sio kwamba najua sana au nimebarikiwa sana, hapana. Napenda kujaribu, napenda kujifunza, napenda kufanya ni vitu vingi ambavyo vinanifanya niwe busy na maisha yangu, kwa sababu ukimtegemea mtu unaishia kuwa mtu ambaye ni rahisi alafu haifai kwenye jamii. Kwa hiyo ningekushauri upende kujishughulisha na mambo yoyote ya kiuchumi, kisanaa, yataweza kutoa na kukuvusha kupeleka level nyingine ambayo wewe mwenyewe utafurahia.
Hiyo ilikuwa ni exclusive interview tumezungumza na nafikiri kwa uzuri kabisa umepata kuyasikia yale ambayo ameyazungumza, lakini mengi pia ametoa ushauri kwa wanawake, wasichana pamoja na akina mama ambao wanafanya au wana hamu ya kufanya labda kitu fulani, lakini pia amewaambia wanawake wote msipende tu kukaa, muwe mnajishughulisha ili muweze kupata kujitengenezea vipato vyenu wenyewe. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital, lakini niendelee kukukumbusha kuwa una uwezo wa kupakua TSN app popote pale ulipo na ukaweza kusoma magazeti haya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania bure kabisa kwa gharama nafuu, lakini pia gharama ambayo unaweza kuimudu kabisa kwa uzuri. Mimi naitwa Tagato James Tagato, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram.